Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ikiwa tumeamrishwa tuwaepuke wake zetu wakati wakiwa kwenye ada, tuwaingilie wakati wametwahirika kwa kukatika ada na kutwahirika kwa kujitwahirisha, juu ya tofauti iliyoko ya ulama wetu. Lakini napasa nijue pia mimi kama mume na wewe unaonisikiliza kama mume na wanawake ambao ni wake zetu pia wafahamu, maladhi yajibu i'tizaluhu min almar'ati hala alhaidhi, ni lipi ambalo ni wajibu kuliepuka kwa mwanamke wakati wa hedhi. Alahkamu shar'iyya. Ikhtalafa ahlul ilm, venye elimu wametofautiana, fima yajibu i'tizaluhu, kwa lile ambalo ni wajibu kumwepuka nalo, minal mar'ati, kumwepuka mwanamke kulikoamrishwa na Mwenyezi Mungu, fi halati alhaidhi, katika hali ya hedhi, ala aqwalin, wametofautiana wanavyoni kwenye kauli nyingi. Sikiliza moja moja. Kauli ya kwanza, kuna wanaosema alladhi yajibu i'tizaluhu, ambalo ni wajibu kumwepuka nalo, jamia badani almar'ati, ni mwili wote wa mwanamke umwepuke yeye nzima. Na hii ni kauli iliyopokewa na Ibn Abbas wa Ubaidatu Salmani. Kauli ya pili, alladhi yajibu i'tizaluhu, ambao ni wajibu kuepuka kwake, ma baina surrati ila rukbati, ni kati ya kitovu na magoti. Wa hadha madhhabu Abi Hanifa wa Malik. Kauli ya pili ni madhehebu ya Abi Hanifa na Imamu Malik. Kauli ya tatu, alladhi yajibu i'tizaluhu, ambao ni wajibu kuepukana nalo kwa mwanamke, maudhi'al adha, ni pale pahala pa uchafu, wa huwa alfarju faqat, ni kujiepusha naye kwa kumwepuka pale kwenye tupu peke yake, usipaingilie. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na haya ni madhehebu ya alimamu Shafi. Huja ya madhehebu ya kwanza kuwa kumwepuka yeye nzima, wasema anna Allaha amara bi'tizali nisai, Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwaepuka wanawake. Walam yukhassis min dhalika shay'an duna shay, hakuhusisha kwa hilo kitu bila kitu chingine. Fawajaba i'tizalu jamia badani almar'a, ni wajibu kuepuka mwili wote wa mwanamke, hata hilo mbali la kumwepuka kuiepusha na chupu yeye nzima, kwa kuwa Mungu asema fa'tazilu nisaa fil mahid. Qurtubi asema wa hadha qaulun shadhun, hii ni qaul shadh iliyotoka kwenye kaida, kharijun an qauli alulama, iliyotoka kwenye kauli ya wanavyoni. Wa in kana umuma alaya, japokuwa wa in kana umumu alayati, japokuwa kuenea kwa aya yaqtadhihi, yaleta hukumu hiyo, fasunnatu thabitatu bikhilafi, lakini sunna imethibitisha kinyume chake. Angalia Aljamiu alahkami alquran lilqurtubi volume ya 3 safha 87. Hujja ya madhehebu ya pili wasema, wahtaja Abu Hanifa, ametoa hujja Abi Hanifa na Imamu Malik bima ruwiya an Aisha, kwa hadithi iliyopokewa na Aisha, qalat, asema kuntu aghtasilu ana wan nabiyu saa sallam, nilikuwa nikioga mimi na Mtume saa sallam, min ina'in wahid, kutoka kwenye chombo kimoja, kilana junubun, sote tuna janab. Hapo sikokuwa wamekurubiana, hakujiepusha. Wakana ya amuruni faattazira, alikuwa akiniamrisha mimi nikijifunga kibobwe, kijifunga kikoi. Fayubashiru, nikisha kacheza cheza na mimi, wa ana haidhu, na hali ya kuwa mimi nina hedhi. Ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim na Tirmidhi. Wandhuru Taj, volume ya kwanza safha 117, hadithi ya Aisha. Huja ya madhehebu ya tatu, wahtaja al-Imamu Shafi'i, ametoa hujja Imamu Shafi biqaulihi, kwa neno lake, isna'u kulla shay'in illa nikahu, fanyeni kuwafanya wake zenu kila kitu isipokuwa la kumuingilia, kwa sababu illa nikah Ni hadith taqaddama fi asbabi nuzul wa huwa min riwayati Anas bin Malik. Wama ruwiya an Masruq, kategemea Imamu Shafi hadithi iliyopokewa na Masruq asema, saaltu Aisha ma yahillu lirrajuli min imraatihi idha kanat haidha, lililo halali kwa mwanamume kumfanya mkewe akiwa katika hedhi. Qalat Aisha, akamjibu Masruq, kullu shay, aweza kumfanya vyovyote, illa aljimaa, isipokuwa kumuingilia tu. Na ni hadithi aliyopokea aliyoitoa Ibnu Jarir at-Tabari an Masruq ibn al-Ajda, volume ya pili safha 383. Wa fi riwayatin ukhra, na kwenye riwaya nyingine, inna Masruqan rakiba ila Aisha faqal, Masruq alipanda kwenda kumfuatia Aisha, alipoenda akasema, salamu ala nabii wa ala ahli baiti, amani iwe juu ya mtume na watu wa nyumba yake. Faqalat Aisha, Aisha asema, Abu Aishata marhaban fadhanu bi, ni Abu Aisha, haya marhaba, kumpongeza kwa kumkurubisha, wakamruhusu kuingia. Faqala, akasema Masruq, inni uridu an as'alaki an shay'in wa ana astahi, mimi nataka kukuuliza jambo lakini naona haya. Faqalat Aisha, akasema, innama ana ummuka wa anta ibni, hakika si jambo lingine, wewe mimi ni mamako na wewe mwanangu. Faqalat, akasema, mali rajuli min imratihi wa hiya haidha. Akasema, faqala Masruq, ana nini mwanamume kumtendea mkewe akiwa kwenye hedhi? Qalat Aisha, kamjibu, kullu shay lahu kullu shay'in illa farjaha, ana kila kitu amfanye isipokuwa tupu yake tu asiguse. Sasa atarjih min hadhihi almasala, baada ya kuzionyesha dalili zote za madhehebu yote, yarajihika kuwa kauli yenye nguvu kwetu sisi madhehebu ya pili, haya niliyoyasema, na ndiyo ilochaguliwa na Ibnu Jariri Tabari, haithu qal wa aula alaqwali, na kauli iliyo aula zaidi min dhalika bisawabi, kwa usawa, qaulu man qala, ni neno la aliyenena, inna lirrajuli min imraatihi, hakika ana mwanamume kwa mkewe, ana mwanamume kwa mkewe, alhaidhi, alokuwa na hedhi, ma fauqa almu'tazari wa dunahu, ma fauka, sehemu ambazo juu ya kikoi chake. Mafhum? Hii ni nafsu almarja waljuzu wasafha tuliyoitaja. Na kwa kuwa juu ya mwanamke waweza kucheza cheza naye vyovyote, asema walillatu anna samaha bilmubashara, ni kuwa sababu ya kusamehewa kucheza cheza na mwanamke, fima baina surati ila rukbati, kati ya kitovu na magoti, kad tuaddi ila almahdhuri, fima kwenye chini ya kati ya makitovu na magoti, yani usiende juu ikawa ni huko chini, yaweza kupelekea katika la haramu. Lianna man hama haula alhima, kwa sababu siku zote mwenye kulisha wanyama wake kwenye mipaka ya mashamba ya watu, yushiku an yaqa fihi, kwa chelea na kukurubia asije akaingia na wanyama wake. Fal ihtiyat, la kutoka kwenye wasiwasi, an nabtaida, ni sisi kujiepusha na wake zetu, an mantiqati alhadhari, na zile sehemu ambazo za haramu. Waqad qalat Aisha radhiyallahu anha, na hakika amesema Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, baada an rawat haditha almubashara, baada ya kupokea hadithi hii ya kustarehe starehe ikiwa mke uko kwenye hiyo ada. Wa ayyukum, akasema hivi, wa ayyukum yamliku irbahu, nani katika nyinyi mwenye kumiliki shahawa zake, kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamliku irbahu, kama jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimiliki shahawa zake. Wa min jihatin ukhra, na kwa upande mwingine, idha ijtama hadithani, zikikusanyika hadithi mbili, ahaduhuma fihi libaha, mojawapo ikawa ya ruhusu, wathani fihi lhadhar, na ya pili ikawa ya haramisha, quddima ma fihi lhadhar, huchangulizwa ile ambayo imeharamisha.
Kama qala ulamau lusul. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.